Kwa sasa mtandao wa YouTube unaendelea kuongozwa na msanii Harmonize, na sio msanii Harmonize, ni mashabiki ambao wamekuwa wakitoa sapoti kubwa sana kwa msanii Harmonize. Labda ungependa kufahamu kwa nini nasema hivyo, kwa sababu ngoma ambayo inaongoza kwa sasa kupitia akaunti hiyo ya YouTube ni ngoma ya mwanzo ya msanii Harmonize kati yake yeye na Ibra ikishika namba 1, na ngoma ambayo imeshikilia namba 3 ni ngoma ya Harmonize na Marioo, na pia ngoma ambayo imekamata namba 21 ni ngoma kati ya msanii Harmonize na Roberto wa Amarola. Na tunaweza kusema kwamba msanii Harmonize jina lake linazidi kuwa kubwa sana kupitia mtandao wa YouTube, na hii inamfanya kuwa msanii wa kimataifa na kazi zake zinazidi kuonekana duniani kote. Hii ni shout kwa Harmonize, pia ni shout kwa mashabiki ambao wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha Harmonize anakaa juu pale. Thank you.